Yesu asifiwe. Anaitwa Ruth Elibariki Pallangyo, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa sasa namiliki albamu moja na inaenda kwa wimbo Anaweza Yesu, ndio wimbo ambao umebeba albamu yangu haswa. Albamu hii ina nyimbo 8 ambazo nimeweza kuzifanyia video, ni nyimbo 8 kamili. Kabla ya uimbaji, mimi hapa nilikuwa mimi sijui kama ninaweza nikafanya huduma ya uimbaji, lakini ni kitu ambacho Mungu alikuwa amenipa tokea hapo mwanzo. Nikiwa mtoto mdogo sana nilikuwa naimba, nilikuwa napenda sana, lakini nikawa naota ndoto sana kwamba niko kwenye majukwaa ninaimba, lakini nawaza naimbaje jamani, mbona sielewi inakuwa kuwaje? Basi nikawa naota ndoto sana kwa bali niko nafanya naimba, lakini kwa sijajua nafanyaje, sijachukua hatua yoyote. Basi nakumbuka ndo siku moja nikawa yaani rasmi kabisa nikawa ni 2023 ndo nikawa nimeanza kuimba, na nikawa jikoni napika hapo, nikasikia tu wimbo naimba ndani yangu, anaweza Yesu, anaweza Yesu. Kana naimba tu anaweza, anaweza. Nikasema wimbo naweza nikauandika, basi nikawa nimeandika huu wimbo. Nilipomaliza kuandika nikaongea na mume wangu, akaniambia unafaa, unaweza ukafanya recording. Basi nikaenda studio nikaongea na wale watu, basi wakanichukua nikaingia recording, nikarekodi wimbo mmoja ambao ndio Anaweza Yesu. Kwa hiyo ndio Mungu akanipa namna huo wimbo, ndio nikauimba huo wimbo Anaweza Yesu. Niliimba wimbo Anaweza Yesu, nikaimba wimbo Shukrani, nikaimba wimbo Sababu, nikaimba wimbo Yawe, wewe ni mkuu, yaani Mungu wewe ni mkuu, ananiwazia mema. Yaani Mungu ananiwazia mema. Ni kweli hapa Mungu alikuwa nilikuwa namuomba Mungu sana, nikamwambia Mungu, ikiwa umenipa basi hii huduma, naomba ujidhihirishe kwangu, kwa sababu tumekuwa tukifanya huduma uimbaji sana, lakini nitamani sana Mungu kupitia hii huduma afanye jambo ambalo mimi nitaona kweli ni Mungu. Nikaona Mungu anitetee. Kwa hiyo nikawa nafanya hii huduma, na nikienda kwa mfano nikifanya huduma hii kwa mfano kanisani kwenye mikutano mbalimbali, kwa kweli watu wanakuwa wanafurahi, wananipa support sana. Yaani watu wanafurahi sana na wananipa support sana. Wengine wanafunguliwa kwa sababu kuna mwingine anakuambia nilikuwa nina hali, yani kuna hali nilikuwa naisikia ndani ya moyo kukata tamaa, lakini niliposikia ule wimbo nikawa nimepata amani, nikawa nimefunguliwa. Kwa hiyo na mimi nafurahi sana kwa sababu na Mungu anakuwa na mimi, anahusika sana kwenye uimbaji wangu kabisa yani. Yangu makubwa natamani sana kuwafikia watu wengi sana, watu wengi sana, na natamani watu wengi wamjue Mungu kupitia mimi. Natamani watu wengi wafunguliwe kupitia mimi. Na nilikuwa natamani sana mimi katika huduma yangu kubwa nilikuwa nimeweka kwamba niwasaidie watu, niwasaidie wamama, wajane na yatima. Na nakumbuka 2025 ni Mungu alinipa neema kufanya uzinduzi wa video pale kanisani, na watu walinisapoti kweli, na nilimwahidi Mungu nikamwambia Mungu atakaponisaidia nitawasaidia wamama. Kuna wamama ambao wako kwenye hali ngumu sana, ambao hawana hata chochote, lakini kwa kweli nilipita nikawasaidia, tulikula nao vyakula, tuliwavalisha nguo, na natamani sana hii huduma Mungu atakapoenda kuniinua, kunibariki, iwe ni asilimia kubwa sana ambapo nitawasaidia wamama. Kuna watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, hawana hata vitanda. Nilipokuwa natembea kuwasaidia wale wamama, nilifika hatua nikakuta kuna wamama hawana hata mahali pa kulala. Nikamwambia Mungu atakaponisaidia na kuniinua katika huduma hii, nitaweza nikawanunulia hata vitanda, naweza nikawanunulia hata magodoro, naweza nikawajengea hata rumu moja, basi hiyo ni sadaka ambao tutakuwa tunaifanya pamoja na watu wengi ambao watakuwa wanaiona hii huduma, wanaisupport huduma, tutakuwa tunamtumikia Mungu sana kupitia hii huduma. Kwa hiyo malengo yangu makubwa ni kufikia watu wengi, lakini pia tuweze kuwa support sana kuwasaidia wale ambao hawawezi, wale watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu kupitia huduma hii, basi na Mungu akapate kuinuliwa kupitia hii huduma. Kama mimi kwa kweli napenda tu niwashauri wale waimbaji wote ambao tuko kwa kumtumikia Mungu. Najua kila mtu amepewa nafasi yake, kila mtu amepewa wito na Mungu. Tunajisahau pale ambapo Mungu anatuinua, tunasahau pale Mungu ambapo unakuta mtu ameitwa kweli kwa nafasi fulani ya uimbaji na amtumikie Mungu kwa nafasi hiyo, lakini mtu anapoinuka anapata neema kuwa mkubwa katika nafasi ya uimbaji, basi anajisahau na anasahau kule alikotoka, anajiona kwamba nafasi ni ya kwangu, basi anafanya anavyotaka yeye. Lakini kumbe tusahau kwamba Mungu ndiye ametupa hii neema, hebu tufanye kwa Unyenyekevu, tufanye kwa kumuogopa Mungu na tufanye tukijua kabisa kwamba hii ni huduma ambayo tunaifanya leo na baada ya hapa tutaenda kuifanya zaidi mbinguni. Hebu tufanye tukiamini kwamba tunafanya, lakini tuache pale ambapo tunasahau kwamba tumetoka wapi na tunaenda wapi. Yaani tujue kabisa kwamba tunamtumikia Mungu na baada ya maisha haya tunaenda kumtumikia Mungu mbinguni. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu, lakini zaidi sana tuwape ushirikiano wale wote ambao kwa kweli hawajiwezi, mazingira magumu. Sadaka zetu ambazo Mungu anaweza kutusaidia katika uimbaji, hebu tuelekee kwa wale watu ambao hawajiwezi, wale watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, ili kusudi na sisi siku moja Mungu atukumbuke katika nafasi ya uimbaji, hata tuseme basi ni sadaka zetu kwa tumefanya na tumemtolea Mungu kupitia nafasi ya uimbaji. Kwa sasa napatikana kwa YouTube, napatikana YouTube. Sijaingia sana kwenye mitandao mingi, naipatikana tu kwa YouTube kwa sasa, na kwa jina natumia Ruth Elibariki Pallangyo, ndio jina ambalo natumia kwenye mtandao wa YouTube. Na mimi niko tayari kwa mialiko, niko tayari sana ikiwa support huduma yangu na watapenda kile ambacho nafanya, niko tayari na napatikana mitandaoni. Lakini pia akitaka kunikaribisha kwenye ibada zao, kwenye mikutano, kwa kweli niko tayari sana kumtumikia Mungu kwa nafasi. Ndio maana nikakubali kumtumikia Mungu. Kwa hiyo wakiona kwamba huduma yangu kwamba ni nzuri na wanaipenda huduma yangu, basi wanaweza kunikaribisha na nitakuwa tayari sana kufanya huduma hii. Mimi natamani jamii ifahamu kwamba sisi tunaweza, kwamba tunaweza kumtumikia Mungu, kwamba kuna watu wengi sana wanakuwa wanaona kwamba wanasupport sana watu ambao ni wa mbali sana, watu wa huko na huko, lakini jamani, tunaweza kumtumikia Mungu na tunafanya kazi ya Mungu, na waamini kwamba tunachokifanya kwa kweli ni Mungu kabisa amesema na sisi kupitia huduma hizi, na tuaminikishe kwamba kabisa tunachokifanya kwa kweli ni kizuri na Mungu anakiamini kwamba tunafanya kitu kizuri. Watu waamini kabisa kwamba hatufanyi kwa ajili ya maslahi yetu, hatufanyi kwa ajili ya kushiba, hatufanyi kwa ajili ya utajiri wowote. Tunafanya ili kwa ajili, yani tu mapenzi ya Mungu yaweze kuinuliwa tukiwa hapa duniani, ili na Mungu kule apokee sifa zetu. Shukrani zangu kubwa ambazo naweza nikazitoa kwangu mimi, namshukuria Mungu huyu yule aliyekianzisha ndani yangu. Nitawafikia watu wengi sana, watu wengi wengi nitawafikia sana. Mungu wa mbingu na nchi ambaye aniachilia hiki kitu kwangu, na pia Mungu akanipa neema na akakitoa mbele za watu, na naamini kwa kazi hii ambayo mimi kwa kweli nilikuwa sijui kama ninaweza niimbe, kwa sababu nilikuwa naona kwamba kazi hii ni ngumu sana, lakini kwa kweli ninatoa shukrani zangu sana kwa mume wangu kipenzi. Amekuwa support kubwa sana, amekuwa mshauri wangu mkubwa sana, pia amekuwa akiniombea sana kwa kweli, amenisupport hadi hapa nilipofika, ni yeye amenisupport, amenisaidia sana. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana mume wangu kipenzi, lakini pia nashukuru kanisa langu International Mula pamoja na mchungaji wangu kipenzi sana Kanangira Jeremia Pallangyo. Amekuwa support kubwa sana, amekuwa akinitia moyo sana pale ambapo namwambia baba natamani hiki, ananiambia mwanangu unaweza, mwanangu unaweza. Amekuwa akitufundisha sana kwamba tunaweza, tunaweza. Kwa hiyo na amekuwa support sana, sana kubwa sana, na hata nilipofika pale nikamwomba kwa habari anipe support nifanye hata uzinduzi pale kanisani, alikuwa support kubwa sana, na waumini walinishika mkono sana, wakawa support kubwa sana na wakanisaidia sana. Lakini pia sisahau dada fulani ambaye anaitwa Doris Wile, na alikuwa support kubwa sana kubwa sana kubwa sana kwa kweli, kukimbia kimbia na mimi. Kwa watu wote kwa kweli nawashukuru sana kwa support yao kubwa sana ambao wameweza kunisaidia na kunifikisha hata hapa nilipo.